Hujambo na karibu popote pale ulipo mwanamichezo mwenzangu ambaye unaungana nami hivi sasa katika taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kuna medani za kimataifa. Utakumbuka kwamba klabu ya Simba iko kwenye maandalizi ama pre-season kama ambavyo wataalamu wenyewe hueleza, na ni maandalizi ya msimu unaofuata 22-23. Kiasi kikubwa kimekuwa kikifanyika, wana karibuni wiki mbili hivi sasa nchini Misri, ambako atarejea hapa nyumbani nchini Tanzania tarehe 5 ya Agosti. Kwa maana ya maandalizi atakuwa amekamilisha karibuni wiki tatu. Kocha Zaron Maki ni mara yake ya kwanza kufundisha klabu ya Afrika Mashariki na hususan hapa nchini Tanzania, na kwa kiasi kikubwa yuko na kikosi hicho huko nchini Misri akiendelea kufanya maandalizi hayo. Wako katika mji wa Ismailia na wameshafanikiwa kucheza michezo kadhaa ya kirafiki, lakini jana ilikuwa ni siku ngumu sana kwao, kwa maana tangu wameanza kucheza michezo ya kirafiki hawakuwahi kufungwa katika michezo hiyo. Lakini mchezo wa kwanza waliocheza wa kirafiki ilikuwa ni 1-1, uliofuata walishinda goli 6, lakini mchezo wa jana ulikuwa ni mgumu kwao. Klabu ya Simba ikapoteza kwa kufungwa mabao 2-0 dhidi ya Haras El Hudud ambayo wamepanda daraja ya kucheza ligi kuu nchini Misri msimu ujao. Mabao ya El Hudud yalifungwa dakika ya pili kwa mkwaju wa penalti na Mahmoud Guda, huku la pili likiwekwa kimiani na Mahmoud dakika ya 10 mara baada ya kipindi cha pili. Lakini katika mchezo huo mshambuliaji wa Simba Moses Phiri alishindwa kuendelea na mechi hiyo dakika 41 ya kipindi cha kwanza mara baada ya kupata maumivu makali, huku nafasi yake ikichukuliwa na kiungo Victor Akpan ambaye ni usajili mpya wote kwa pamoja. Lakini mchezo huo huu ni watatu kwa kujipima kwa Simba kwa miamba hiyo ya kocha Zaron Maki ambaye anaendelea kukinoa kikosi hicho kwa ajili ya msimu ujao wa 22-23. Katika mchezo miwili iliyopita Simba ilianza kwa kufungana goli 1-1 kwa maana ya sare ya 1-1 na Ismailia, ambako ndipo walipo katika mji waliopo, kabla ya kushinda mabao 6 dhidi ya Abu Hamad ambao wanacheza ligi daraja la kwanza, pasina shaka ama kama sijakosea. Lakini mara baada ya mchezo huo kumalizika, ofisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram aliandika, kupoteza kwenye kujifunza ni kupoteza kwenye kujenga timu na kupoteza kwenye manufaa. Hayo ndio ambayo aliyazungumza ama aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni sehemu moja wapo pia ya kuonesha kile ambacho kwa kiasi kikubwa kimeweza kutokea katika mchezo huo, huku pia kocha Zaron Maki akieleza kwamba walishindwa kutengeneza nafasi nyingi, lakini hiyo sio sababu ya wao kufungwa, ni kwamba hawakuwa vizuri katika kuhakikisha kwamba nao wanacheza, lakini hiyo ni nzuri kwake, na hivyo kwa kiasi kikubwa anaendelea kufanya marekebisho katika maeneo tofauti tofauti ambayo kwa kiasi kikubwa klabu hiyo ya Simba yeye aliona yana mapungufu ama kulikuwa kuna mapungufu kwa kiasi kikubwa. Lakini baadhi ya wachezaji ambao walipata nafasi katika kikosi hicho ni pamoja na goalkeeper Beno David Kakolanya ambaye kwa kiasi kikubwa alikuwa sehemu ya kikosi hicho cha mnyama Simba ambacho kilipoteza kwa mabao 2-0 mpaka dakika 90 zinakamilika. Lakini baadhi pia ya maswali yakawa yanaulizwa kwamba ni kitu gani ambacho Simba watakijifunza kwenye mchezo huu. Ni kwamba kocha anapata nafasi sasa ya kuona nini cha kuweza kufanya, kwa maana kwenye marekebisho kupitia benchi la ufundi, lakini pia kupitia kwa wachezaji wake kile ambacho amekiona kwenye mchezo husika na mengine mengi ambayo atachukua nafasi. Simba alifungwa kupitia penalti kama alivyokujuza mapema kabisa katika kipindi cha kwanza kabla hajaumia mchezaji Moses Phiri. Lakini kikosi kilichoanza cha Simba alikuwa ni Beno David Kakolanya golini, namba 2 alikuwa ni Israel Patrick Mwenda, namba 3 alikuwa ni Gadiel Michael Kamagi Mbaga. Lakini eneo la katikati mabeki walikuwa ni Onyango pamoja na Henock Inonga Baka. Kiungo alikuwa ni mmoja tu kwa maana ya Jonas Gerald Mkude, lakini wachezaji wengine walikuwa ni Peter Banda, Cleotas Chora Chama mwenye muonekano mpya tena sasa hivi, Moses Phiri ambaye aliumia na baadaye kuingia Victor Akpan, lakini Sako pamoja na Okra ni miongoni mwa kikosi kilichoanza. Wachezaji wa akiba alikuwa ni Ali Salim goalkeeper, Erasto Dadinyoni mkongwe miongoni mwa wachezaji viraka, lakini umri ndio hivyo. Lakini Kapama ingizo jipya hili kutoka Kagera lilikuwepo bench. Jimson Mwanuke naye alikuwepo bench, Tadeo Lwanga naye alikuwa bench, Meddie Kagere naye alikuwa bench, Victor Akpan ambaye aliingia baadaye naye alikuwa bench, pamoja na Habib Kiombo nao pia ni sehemu ya mbao ndefu za Simba.
Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa utaona ni kitu gani ambacho kilifanyika, marekebisho makubwa ya kile ambacho kinachukua nafasi katika mchezo huo. Ni lazima pia watazame ni nini ambacho kinachukua nafasi, lakini dirisha mpaka Agosti 31 litakuwa ndipo ambalo linatamatishwa kufungwa, na hivyo Simba wanao nafasi ya kuhakikisha kwamba marekebisho kwa kile ambacho anakihitaji kinawezekana na kitawezekana kuelekea kwenye msimu mpya wa 22-23. Simba atarejea nyumbani Agosti 5 kama alivyokujuza hapo awali katika maandalizi ya msimu huo mpya, lakini pia kwenye Simba Day ambayo itafanyika 8/8 siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. Mara baada ya hapo atakuwa na mchezo wa ngao ya jamii ya ngao ya hisani dhidi ya Young Africans utakaopigwa Agosti 13 katika dimba la Benjamin Mkapa. Miongoni mwa vitu ambavyo vitachukua nafasi katika siku ya Simba Day ni pamoja na utambulisho wa wachezaji wapya kwa maana ya rasmi, lakini pia pamoja na sherehe na kile ambacho hufanyika katika siku hiyo. Kilele ndo hufanyika na mechi ya kirafiki, huku akitabiriwa kwamba huenda wakacheza na Kaizer Chiefs ama Orlando Pirates kutoka Afrika ya Kusini. Yote hayo ni yale ambayo tumeyasikia na kuweza kupitia katika mitandao ya kijamii. Tusubiri taarifa rasmi ya Simba kama watacheza mchezo mwingine wa mwisho wa kirafiki, kwa sababu bado siku zipo kuelekea mpaka tarehe 5, wana siku karibuni 7 hivi.